Mtazamaji wa Mandai TV, habari ambayo imetokea hivi sasa ni kuhusu msanii Diamond Platnumz ambaye wiki za nyuma kidogo kulikuwa na mushkeli na mambo mengi ambayo alikuwa anatokea, lakini sasa hivi leo rasmi ni kuwa kwamba akaunti yake ya YouTube imefutwa katika mtandao wa YouTube baada ya vitu vingi, lakini sasa hivi nitakuonyesha namna ambavyo unaweza ukaingia kwenye akaunti yake na kujua kwamba akaunti yake imefutwa, na hiyo ndio taarifa ambayo imetufikia hivi punde. Lakini wengi wameendelea kuuliza kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz ni msanii ambaye anawashawishi watu wengi sana kuhusu kufuatiliwa muziki, lakini mwisho wa siku maisha yapo kama hivyo. Kwa hiyo watu wote ambao wanampenda Diamond Platnumz, taarifa ndo hiyo na taarifa ndo ishafika hivyo. Lakini ukitaka kujua, we ingia tu pale YouTube isearch, kwa maana ya kusearch andika tu Diamond Platnumz, afu utaambiwa kwamba hii akaunti wameiremove kutokana na mambo mengi mengi. Lakini hicho ndo kitu ambacho kimeendelea kutokea kwenye akaunti ya Diamond Platnumz. Lakini nini ambacho kinafanyika? Lakini wao wanasema kwamba uongozi wa WCB mpaka sasa hivi wanalishughulikia hilo swala, kwa sababu wanaamini kuwepo kwa akaunti ya Diamond Platnumz kwanza inasaidia kuanza kumweka yeye kuwa famous zaidi, kwa sababu ndo platform ambayo huwa anaitumia mara nyingi katika kuposti kazi zake na kuendeleza kile ambacho anakitengeneza mara kadha katika mziki wake. Sasa mimi naitwa Kiawike Jiara, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa Mandai TV. Usiache kusubscribe na kucomment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea hapa Bongo na nje mipaka ya Tanzania. Sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine, na hii ndio taarifa ambayo imetufikia hivi punde kutokea hapa Mandai TV.